Jumanne ya tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Karibu mtazamaji wa Big Star TV. Hii leo na kuletea taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Biashara Mara United. Na uongozi wa Biashara United Mara unasikitishwa na taarifa inayosambaa mtandaoni kuhusu viongozi wa timu kupokea rushwa kutoka katika timu ya Al Ahli Tripoli ya Libya ili kukwamisha safari ya timu kuelekea nchini Libya kwa ajili ya mechi ya marudiano baada ya mchezo wa awali uliochezwa Tanzania ambao Biashara Mara United iliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Taarifa hiyo si tu inalenga kuvunja umoja na utulivu uliopo kwenye timu ya Biashara United Mara, lakini pia inalenga kugombanisha uongozi, mashabiki na wachezaji. Hivyo wao Biashara Mara United wanaomba umma upuuze taarifa hiyo na kuwataka wale wanaoendelea kuisambaza waache mara moja. Katika hatua za mwanzo za kushughulikia suala hilo, uongozi umeanza kuchunguza chanzo cha taarifa hiyo na umesema hautosita kuchukua hatua za kisheria dhidi ya yule atakayebainika kuandika ama kusambaza taarifa hiyo yenye nia ovu dhidi ya Biashara United na viongozi wake kwa ujumla. Na mwisho kabisa, taarifa hii imetolewa na uongozi wa klabu ya Biashara Mara United. Jina langu naitwa Advera Mabiki, Sports Lady. Unaweza kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare taarifa mbalimbali ambazo unakuwa unazipata.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.